Mwenyezi Mungu amfanyie kilalo hichi kiwe ni kilalo chema kwake, na sisi tuko nyuma yake, na ndio maana tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na sote tutarujia kwake. Wakati wa kuja watu wanafurahi kwamba umekuja duniani, mama, baba, shangazi, ndugu, majirani wanafurahi sana, tumemleta baby boy, tumemleta baby girl, na watu wanafanya sherehe, watu wanafurahi. Lakini baadaye siku ya kuondoka watu wanasikitika, wanalia, wanahuzuni. Ndio hivyo Mungu alivyoweka system, kuna furaha na kuna huzuni. Leo tunayo huzuni ya kuondokewa na moja kati ya watu tuliozoeana, watu ambao tumefahamiana, tumefanya nao kazi, hivyo, lakini leo hayupo. Ameacha nyumba yake, ameacha familia yake, na hii ndio nyumba yake. Sisi sote ni mashahidi kwamba ndugu zetu wengi tumewaleta, tumewalaza humu. Hii sehemu zote unazoziona watu wamelala hapa, wa maana kabisa, watoto wadogo, wengine wazee, watu wazima, wengine waume wa wake, wengine wake wanaume zao, wamewaacha humu. Sasa safari yetu sote, bila kujalisha wewe ni Muislamu, wewe ni wanaishiria kwamba ni Waislamu wamelala. Kuna makaburi kule yanaonekana, kuna msalaba, hao ndio Wakristo wamelala. Hii ni kuonyesha kwamba kifo hakichagui Muislamu wala Mkristo wala mpagani wala dume wala jike. Kifo ni kifo na kila mmoja atakufa, haijalishi uko kwenye position gani. Mwenyezi Mungu anasema haya, ya ayuhan nasu, enyi watu wote kwa dini zenu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, sisi tumekuumbeni kutokana na binadamu mmoja ambaye ni Adam, wa untha, na mwanamke mmoja ambaye ni Hawa, waja'alnakum shu'uba, na tumekupeni mataifa mbalimbali. Huyu ataishi China, huyu Australia, huyu Afrika, huyu Japani, wa kabaila, na tumewapa makabila, huyu Mnyakyusa, huyu Mpare, huyu Mchaga, huyu Msafa, huyu Mdigo. Lakini yote hayo mataifa hayakusaidii chochote, makabila haikusaidii chochote. Mungu akasema inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mbora wenu mzuri kwangu mimi Mungu ni yule ambaye amejikaribisha sana kwangu, maana yake ni mcha Mungu. Ndugu zangu tuliohudhuria hapa, tiketi nzuri ya kupokelewa hapa first ni ucha Mungu. Kwa hiyo tuujenge ucha Mungu wetu, tuishi, tutengeneze network na yule aliyotuleta, ili siku akitunyakua basi hana ghadhabu na sisi. Mwenyezi Mungu tunamuomba huyo ambaye ametangulia mbele ya haki, sasa hawezi kusema, inabidi tumsemee, msamehe madhambi yake. Binadamu tunateleza, binadamu tunakosea, binadamu tunasema saa nyingine kuwaudhi watu, basi tena tunamwombea msamaha, Mwenyezi Mungu msamehe. Lakini sisi tulokuja wote kwa ujumla wetu, Mwenyezi Mungu atupe maisha mema na atupe mwisho mwema, kwa sababu mwisho wa siku lazima tutakufa. Na ndio hivyo Mungu kasema, kullu nafsin dhaiqatul mauti, kila nafsi itaonja kifo. Haijalishi ni mtoto, haijalishi ni baba, haijalishi una kazi, haijalishi una kazi, haijalishi ni mzuri, haijalishi ni mbaya, haijalishi ni Muhindi, ni Mwarabu, ni Mwafrika, haijalishi, udongo ni huu huu. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, tumeumbwa kutokana na huu udongo, then tutarudishwa kwenye udongo, kisha tutafufuliwa kutoka kwenye udongo, ili kila mmoja ahesabiwe. Aliofanya mema alipwe mema yake, aliofanya mabaya alipwe mabaya yake. Then peponi watu wema, motoni watu waovu, na Mungu atuepushe na njia hizo za watu wa motoni. Ndugu zangu, maneno ya kuyasema yako mengi, lakini itoshe kwamba kifo ni mawaidha. Wakati Bwana Rajab ambaye ndo mwenye mke, Ijumaa ananialika ndoa pale nyumbani kwake, hakujua kama malakul mauti ameshapasua anga anakwenda kuchukua roho ya mke wake Dar es Salaam. Hakujua. Yeye anaandaa harusi hapa, kumbe tayari mke wake malaika mtoa roho ameshakaribia kwenda kutoa roho ya mke wake. Ajabu, inafika Jumamosi, Namkumbusha bwana, vipi ile ndoa? Anasema ndoa kwa kweli imetokea jambo kubwa kuliko ndoa. Sasa nilipo niko Dar es Salaam, mke wangu ameondoka. Hivi ndivyo tumefichwa kifo. Wakati wewe unaandaa suti na tai kwenda kazini, umenyoshewa vizuri, imewekwa kwenye enka, kumbe asubuhi watu wanazungumza habari nyingine bwana, hata hiyo suti usivae wala tai usivae, na mwisho wa siku ukavalishwa nguo nyingine na watu wakakuaga. Kwa hiyo ninachosema kwetu sisi tuliobaki, maisha ni ya muda mfupi, ikiwa ya raha au ya shida. Kama ni raha ni muda mfupi, na kama ni tabu pia ni ya muda mfupi. Tujenge makaburi yetu vizuri, kwa sababu maisha ya kaburini ni ya muda mrefu sana, na hapa inategemea matendo yako ya hapa duniani. Umeishi vipi na Mungu? Umeishi vipi na watu wengine? Umeishi vipi na nafsi yako mwenyewe? Baada ya kusema haya, basi tuyazingatie haya ambayo tunayasema mara kwa mara, mimi niweze kuyazingatia kwa sababu nami pia yananihusu, na wewe uliosikia pia yazingatie. Lakini mwisho wa siku niwapongeze tu kwamba watu wa Mbeya kwa anga zao zote wanajitahidi sana kwenye misiba. Kwa kweli hata ukifiwa unajisikia faraja kona zote, unaona huyu rafiki yangu kaja, huyu jirani yangu kaja, huyu bosi wangu kaja, inatia faraja. Kwa hiyo tusi